Baada ya kuwa tumefahamu maana ya ndoa, sasa tutamalizia mhadhara wetu kwa kuelezea umuhimu wa ndoa. Tunapoelezea umuhimu wa ndoa, tutatumia njia moja katika zile njia tatu. Njia yenyewe tutakayoitumia ni njia ya kuelezea faida za ndoa. Lakini hapo hapo kipindi tunaelezea faida za ndoa, tutaelezea hasara zinazopatikana watu wasipouana. Kuna hasara gani? Kupitia hizi nukta mbili hizi, bila shaka tutafahamu kwa undani zaidi umuhimu wa jambo la ndoa. Na mimi siku ya kwanza kufika Mlimani, siku ya kwanza miaka nadhani ilikuwa ni mwaka 2010, ndio mara ya kwanza kufika hapa 2010 au 2011. Siku ya kwanza nilipoingia hapa, nilikuja na jamaa yangu fulani, nikasema hawa wanafunzi wameoa? Nikaambiwa hawajaoa. Wanawezaje kuishi humu hivi? Mimi mbona siwezi. Siwezi. Hawa wenzangu mwawezaje kuishi katika mazingira haya? Siku moja nilikwenda Muhimbili, chuo kikuu cha Muhimbili. Niko na jamaa ambaye alikuwa ni mwanafunzi pale anasoma. Basi kwenye matembezi tukaenda kule Muhimbili kutembea. Lakini tayari ishakuja na huko shajua hali halisi ya chuo ikoje. Sasa tulipoingia pale Muhimbili tukapanda gorofa katika yale mabweni ya wanafunzi. Akatoka dada mmoja bwana kuoga, kavaa kanga. Mimi nikashtuka. Yeye ametoka kuoga amevaa kanga. Yaani jambo ambalo limetokea nalishuhudia. Nikashtuka hivi. Jamaa akaniambia twenzetu bana. Chana naye. Ah, vipi sasa? Huyo ametoka zake kuoga, anaenda zake kufanya mambo yake huko, achana naye. Kama shughuli. Shughuli. Sasa kiukweli hii mada ni muhimu sana. Sawa? Na viongozi wanatakiwa kwa mwaka mada kama hizi zitolewe mara tatu. Wakiingia tu wanafunzi iandaliwe mada kama hii. Tena semina maana sio muhadhara kama hivi, semina kabisa itolewe. Ile wanafunzi wakiingia tu baada kama ni mwezi wameshatulia tulia tayari, mambo ya usajili yashakamilika, wapige semina moja kwanza, umuhimu wa kuoa. Alafu baada ya muda fulani, nyinyi mnafahamu nidhamu za muhula wa masomo zilivyo, sawa, mtaangalia. Lakini katikati pale kabla hawajaondoka wanapigwa nyingine. Hivyo hivyo, yani kwa muda akikaa kwa mwaka mzima apate haya maneno mara tatu, sawa, na kuendelea, sio chini ya mara tatu. Unajua pia mtu akiambiwa jambo mara kwa mara ndo anaelewa, lakini akiambiwa mara moja tu hivi atahamasika, alafu baada ya muda fulani anarudi kule kule alipo, kwa sababu maji ya moto, sawa, ili aendelee kupata moto lazima aendelee kuchochewa tu, yakiachwa tu yanakuwa ya baridi. Kwa hiyo na nyinyi pia muendelee kuchochewa hivyo hivyo ili muoe. Ifikie hatua hapa msikitini tukiswali sisi swala ya jamaa hapa kwa wanafunzi wa vyuo, yule ambaye hana mke watu wanamshangaa, wewe umeoa? Sijaoa. Jamaa hajaoa huyu. Huyu jamaa vipi huyu? Na mabinti kule wakikaa wenyewe, wewe umeolewa? Sijaolewa. Wanaitana, jamani huyu hajaolewa mpaka sasa. Yaani ni mshangao kabisa. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Si tumeelewana jamani? Alafu si sheria inawaruhusu kuoa au amruhusi kuoa nyinyi? Kisheria, sheria za kichuo si mnaruhusiwa kuoa? Na wanaruhusiwa kuolewa hao. Haya, insha Allah baada ya muhadhara huu tunatarajia kupata mialiko ya ndoa. Mpaka unamaliza chuo una wake zako wanne. Si mnasoma miaka 4 hapa au mitano? Miaka 4 mitano mnasoma. Kuna unasoma miaka 4, unasoma miaka 3, unasoma. Yaani mwana kila mwaka unaongeza mmoja. Kila mwaka unaongeza mmoja. Ukimaliza chuo unaondoka na vyuma vyako vinne hapa. Safari.
Utafuta maisha huko. Insha Allah. Inawezekana. Inawezekana. Jambo jepesi sana, lawezekana. Siku zote katika maisha ugumu ni wewe mwenyewe. Umaisha ni wewe mwenyewe tu. Sababu Allah ni walihi matawalla, si ndio? Katika desturi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kuwalea waja wake, Allah anawalea waja wake kwa mujibu wa akili zako zilivyo. Ukijifanya wewe mpumbavu mpumbavu, Allah anakuweka huko kwenye upumbavu mpumbavu. Unakuwa bonge la mpumbavu hilo. Hakuna mpumbavu kama wewe katika hii dunia. Na ukijifanya wewe mcha Mungu unakuwa mcha Mungu kweli. Wajifanya mcha Mungu tu uone, unakuwa mcha Mungu kweli. Penda kuswali swala za sunna, penda kufunga, penda kufanya, utajikuta kwamba unabadilika. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walivyopinda na Allah akapindisha nyoyo zao. Sasa nyinyi tieni nia ya kuoa, utaoa tu, wala usiwe na wasiwasi. Haya, utaje faida za ndoa. Ndoa, faida ya kwanza kabisa. Hapa kuna faida nimeorodhesha, faida ngapi? Faida 8. Sawa eh? Faida ngapi? 8, lakini muda umekwisha. Jambo la kwanza, faida ya kwanza kabisa, ndoa ndiyo sababu kuu na pekee ya kujiepusha na zinaa na kuzihifadhi tupu. Ndoa ndiyo sababu pekee ya kujiepusha na zinaa na kuzihifadhi tupu. Hakuna sababu nyingine zaidi ya ndoa, hakuna. Na jambo la pili au faida ya pili, ndoa ndiyo sababu kuu na pekee ya kuinamisha macho chini kwa mwanaume na mwanamke. Mambo yote mawili kwa vijana ni makubwa zaidi kuliko kwa wazee. Hakuna njia. Hizi faida mbili hizi nimezitaja kwa pamoja kwa sababu zinaunganishwa na ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ya ma'shara shabab, enyi kundi la vijana, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yule ambaye anaweza miongoni mwenu gharama za kuoa basi aoe. Kwa sababu gani? Fa innahu aghaddu lilbasar, hakika hiyo ndoa ndiyo yenye kuinamisha zaidi ya macho chini, wa ahsanu lilfarji, na yenye kuhifadhi tupu. Barobaro utamjua tu, barobaro utamjua, akitembea hawezi kunyosha macho chini, sababu kila mwanamke kwake ni mzuri, kuna mwanamke mbaya. Mpaka wale wauza ndizi na wauza mihogo barabarani, yeye anaona wazuri na wanamshughulisha kweli kweli. Ndoa ndio mahala pekee wewe utakwenda kuhifadhi tupu yako, kwa maana utakwenda kufanya tendo la ndoa kwa njia ya halali. Na makafiri walivyolifahamu hili, unajua makafiri wanapopiga vita Uislamu hawapigi vita Uislamu kijinga wala kibubusa bubusa, sawa? Wamesoma dini wakaifahamu dini, halafu wao wakawa wanatembea muda muda ambako dini imeruhusu kufanya usifanye. Yale ya haramu yale yakapambiwa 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 mpaka ikaonekana ya kwamba ni mambo ya kawaida kabisa, hayana shida. Katika zama zetu jambo la ndoa ni gumu sana, gumu sana. Yaani unaweza kumfuata baba yako ukamwambia, baba, mimi nataka kuoa. Pumbavu wewe, huna adabu wewe, bado unasoma wewe, nenda kasome huko. Kwani hawa wazee unajua ndoa maana yake nini au haujui maana ya ndoa ni nini? Kwa sababu wewe kijana unapobaleghe kuna huduma ambazo unazihitajia baba yako hawezi kukupa, wala mama yako hawezi kukupa, wala dada yako hawezi kukupa, utapewa na mke tu basi. Sasa wazazi wanatakiwa wafahamu ya kwamba hawa watoto hawa wameshakuwa hivi sasa, wanatakiwa wapewe wake, sababu kuna vitu wanahitaji kuvitoa. Na al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu At-Tibb alitaja vitu 7 kwa katika mwili wa mwanadamu lazima vitoke, vikikaa vitamdhuru mwanadamu. Akataja choo kubwa lazima itoke, choo ndogo lazima itoke, makamasi lazima yatoke.
Haitaki kukaa katika mwili wako. Damu ya hedhi lazima itoke, sawa? Jasho lazima litoke. Na katika vitu ambavyo vitaja akataja manii lazima yatoke, hayataki kukaa, kwa sababu yakikaa yanamdhuru mwanadamu. Na ndio maana barobaro hawezi kuwa sawa tu, hata awe vipi, hata awe na akili ya sampuli gani, hawezi kuwa sawa. Kuna baadhi ya nyakati akili inakuwa haifanyi kazi, na ndio maana unaweza kumuona mtu kanuna tu, kanuna, haijulikani kwa nini amenuna. Wewe ulishawahi kumuona barobaro akiamka ana furaha? Sasa kwa nini barobaro akiamka anakuwa amekasirika? Hasa kilichomkasirisha ni kitu gani? Vile vitu vinatakiwa vitoke. Sasa havitoki, vimegandamana tu mpaka uote, na kuota mpaka Allah ataki. Huwezi kulazimisha kuota kwamba nataka niote leo, haiwezekani mpaka Allah mwenyewe atake. Sasa kwa mwaka unaweza ukaota mara moja au ukaota mara mbili. Hem, niambie, na nyinyi mnaosoma mambo ya sayansi huko mnasema ya kwamba mbegu zinazalishwa, sawa, mamilioni ya mbegu yanazalishwa katika mwili wa mwanadamu. Yanaenda wapi yote hayo? Lazima akili icheze tu, lazima akili icheze. Na ndio maana vijana ambao wanasoma katika haya maboarding haya, baada ya kosa kuwa imeshindikana, wanakwenda kutumia zile njia zingine, sawa, za kupunguza yale maji, sababu lazima yatoke, hayawezi kukaa humo ndani. Na hizo njia pia ni njia za haramu, hazifai. Si tumeelewana jamani? Kwa hiyo kuoa ndiyo sababu pekee ya kuhifadhi tupu. Wallahi, watu wakioa zinaa wanaacha, zinaa wanaacha kabisa. Ile ndoa pekee ile inakukataza usifanye zinaa. Na ndio maana mtu akishaoa halafu akaonekana bado anadangadanga, watu wanaambia wewe ushaoa, mbona utulie, wewe ushaoa? Na kama ni mwanamke ataambia wewe ushaolewa, jamani, tuachie sisi huku, wewe ushakuwa na ndoa yako, ya nini hutulii wewe? Tumeelewana vijana eh? Sababu ya tatu au faida ya tatu, ndoa ni sababu ya kupata thawabu moja kwa moja katika sehemu zifuatazo, na nitaishia hapa, alafu tutaomba mapumziko kidogo. Ndoa ndiyo sababu pekee ya kupata thawabu moja kwa moja katika sehemu zifuatazo. Sehemu ya kwanza, tendo la ndoa. Tendo la ndoa, mtu akifanya tendo la ndoa na mke wake anapata thawabu, kwa hadithi ya Abu Dharri ambayo ameipokea Imam Muslim katika sahihi yake, hadithi ambayo walikwenda wale maskini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, hawa watu wenye pesa wameelekea malipo mengi, wao wanaswali wanafunga, lakini wanatoa sadaka, sisi hatutoi sadaka. Mtume akaanza kuwaelezea wale maskini wale mambo ambayo watayafanya wao, na wao pia watapata sadaka, watapata ujira kama vile wametoa sadaka, kama vile wale matajiri. Ndio Mtume akawaambia hivi, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika tupu ya mmoja wenu kuna sadaka pia. Qalu, wakasema wale masahaba, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ayati ahaduna shahawatahu, hivi mmoja wetu anayaendea matamanio yake, wayakunu lahu fiha ajrun, na kunakuwa kwake yeye kuna malipo kwenye hayo matamanio. Qala, mtume akasema kuwajibu katika njia ya kuwauliza, araaitum, nielezeni, nipeni habari, lau wadaaha fi harami, lau angeyaweka yale matamanio yake katika tupu ya haramu, akana alaihi fiha wizrun, je, kutakuwa kwake yeye kuna madhambi? Fakadhalika idha wadaaha fi lhalali, basi kama hivyo pindi atakapoyaweka katika tupu ya halali, kana lahu ajrun, atakuwa yeye na nini? Thawabu na malipo mazuri. Sasa uone kama ni jambo lina umuhimu mkubwa hilo, kwamba ukikaa wewe na mke wako Mkafanya tendo la ndoa, waandikiwa thawabu. Sasa ni wewe tu na nguvu zako, utafanya mara mbili, mara tatu, mara tano, mara 10, utajaza mwenyewe, lakini pale wapata thawabu. Tofauti na sehemu ile ukifanya unapata dhambi. Haya, sehemu ya pili ya kupata thawabu katika ndoa, mke anapomhudumia mumewe. Hii inawahusu wanawake sasa. Mke anapomhudumia mumewe, na hili jambo hili ni jambo ambalo linatakiwa lizungumzwe sana, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wanaona ya kwamba kuna jambo laweza kuwashughulisha wao tofauti na mume. Sikilizeni hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ameitaja al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Kabir, hadithi ya Jabir bin Abdullah. Anasema Jabir bin Abdullah, baina nahnu qu'udun inda Rasulillah, wakati ambao sisi tumekaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh atatuhu imra'atun, ghafla akamwijia mwanamke, akaja mwanamke pale kwa Mtume. Faqalat, yule mwanamke akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ana wafidatun nisa ilaik, mimi ni mjumbe wa wanawake, nimetumwa kuja kwako. Yani wanawake huku wamekaa, wakamteua mmoja wao, nenda kwa Mtume kumwambia haya mambo kwanza. Ya Rasulullah, ujumbe wenyewe unasema hivi: ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, rabbu rijali wa rabbu nisai Allahu azza wa jalla, Mola mlezi wa wanaume na Mola mlezi wa wanawake ni Allah azza wa jalla. Allah peke yake ndiye Mola wa wanaume na ndiye Mola wa wanawake. Wa Adam, na Adam abu rijali wa abu nisa, na Adam ndiye baba wa wanaume na ndiye baba wa wanawake. Wa Hawwa ummu rijali wa ummu nisa, na Hawa ndiye mama wa wanaume na ndiye mama wa wanawake. Huu ni mukaddima, anamvuta Mtume. Hawa ni Waarabu wanajua kuzungumza. Waba'athaka azza wa jalla ila rijali wan nisa, na Allah amekutuma wewe uje kwa wanaume na wanawake. Farrijalu idha kharaju fi sabilillah, wanaume wanapotoka katika njia ya Allah katika jihadi, fakutilu, wakauliwa kule, fahum ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wao wanakuwa wako hai kwa Mola wao wanaruzukiwa. Mashahidi hao wanaendelea kuwa hai mbele ya Allah. Wa idha kharaju, na pindi wanapotoka, falahum min al-ajri, wanapata wao malipo, ma kad alimta, yale ambayo wewe mtume unayajua. Sasa baada ya kuelezea haya mambo, kama vile kuna malalamiko sasa, mbona hawa wanaume kama vile wanapata vitu vingi, sisi hatupati? Na Allah ni wa wanaume, Allah ni wa wanawake. Adam ni baba wa wanaume, ni baba wa wanawake. Hawa ni mama wa wanaume, ni mama wa wanawake. Wewe mtume umetuma kwa wanaume na kwa wanawake, mbona kama vile wanaume wanapata sana, sisi hatupati? Sasa akasema yule mama, wa nahnu nakhdumuhum, na sisi tunawahudumia wao. Wanahbisu anfusana alaihim, na tunazizuia nafsi zetu kwa wao. Hatuolewi sisi na wanaume mwingine zaidi ya mwanaume huyo mmoja, lakini mwanaume anaoa wanawake wengine. Sisi tunavumilia hilo jambo la tuhuma, lakini tunavumilia. Tukitaka kutoka, kaombe ruhusa kwa mume wako. Hakuna kutoka mpaka mume wako akuruhusu. Wataka kutoka, mimi nakwambia kaa, hakuna kutoka. Hakuna kumtembelea mama, kaa, hakuna kutoka. Hakuna kutoka kweli, na mama yako anaumwa, hamna kutoka. Sasa sisi tunazuia nafsi zetu kwa hawa wanaume. Famadha lana min al-ajri, je, tunapata sisi kitu gani katika malipo? Faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema kumwambia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, aqri'i an-nisaa minni salam, nenda kawapelekee wanawake waliokutuma, wapelekee salamu, mwambie mimi ninawasalimia. Waquli lahunna, nasema kuwaambia wao, inna ta'ata zawji, hakika kumtii mume, Wanawake wasikilize, si wapo au wameshaondoka? Kama wapo wasikilize kwa makini. Mtume akawaambia yule mwanamke, kawasalimie wanawake na wapelekee ujumbe wangu, waambie hivi: inna ta'ata zawji, hakika kumtii mume, ta'dilu, kunaendana sawa, ma hunalika, na yale malipo. Inna ta'ata zawji, hakika taa ya mume, yule mwanamke kumtii mumewe, ta'dilu, kunaendana sawa, ma hunalika, na yale malipo yanayopatikana huko kwenye jihadi. Sawa, wakauliwa wasipouliwa wanapata malipo, na huyo mwanamke naye anapata malipo kama hayo. Kisha Mtume akamwambia yule mwanamke, wa qalilun minkunna taf'alu, lakini ni wachache katika nyinyi mnaofanya hivyo. Aya, wapelekee salamu. Na ni kweli ni wachache katika wanawake wenye kulifanya hivi. Kwa hiyo katika miongoni mwa ubora kwenye kuelezea umuhimu wa ndoa, matendo yote anayoyafanya mwanamke ndani ya nyumba yake anaandikiwa thawabu. Akifua nguo anaandikiwa thawabu, akipiga deki anaandikiwa thawabu, akipika chakula kizuri anaandikiwa thawabu. Tena wale wanawake watundu jikoni wale, sawa, akaamua leo nataka nimvuruge huyu mwanaume, ukapikiwa ugali wewe ambao hujawahi kupikiwa hata na mama yako, na wewe ni mtu wa kijijini huko, kila siku mwana ugali, lakini ukapikiwa ugali mzuri, ili dona hili likapikwa kwa ufundi wa hali ya juu. Yale mwanamke anapokaa katika jiko akapoteza masaa mawili, masaa matatu, anamtengeneza chakula kwa ajili ya mumewe, anaandikiwa thawabu. Akienda kuoga kwa ajili ya kujipamba kwa ajili ya mume wake, anaandikiwa thawabu. Amekaa kwenye kioo chake pale mwenyewe ajipura pale, aandikiwa thawabu. Jamani, sasa hivi hizi thawabu hizi wanawake hawazitaki. Sasa anayetaka thawabu katika nyinyi wanawake kama hizi, baada ya mhadhara huu atangaze nusura, kwa sababu hizi thawabu hazipatikani kwa baba wala hazipatikani kwa mama wala hazipatikani kwa kaka. Yani wewe dada ukatoka hapa sasa, si huna mume, ukaamua kwenda kumhudumia nani? Babako, ukamfulia nguo babako, ukampigia pasi nguo za babako, ukampikia chakula, upate thawabu hizi? Upate thawabu hizi mpaka kwa mumeo. Haya, ukienda kwa kaka yako, labda sasa wewe huna mume, kaka ukamhudumia kaka yako, ukamfulia nguo, ukampigia pasi kaka yako, akatoka akapendeza, hupati thawabu hizi, hupati. Utapata thawabu zingine, sio hizi, vingine utapata. Sasa hizi ni thawabu maalumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameziweka kwa wanandoa tu peke yake. Bila shaka kina dada thawabu hizo nazipenda. Jambo la tatu, ihsani za mume kwa mke. Ihsani za mume kwa mke. Wewe mwanaume sasa, hili linarudi kwako nyinyi wanaume. Kila ihsani unayomfanyia mwanamke unaandikiwa thawabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sa'd katika hadithi ambayo imepokea Imam Abu Daud, akamwambia hivi: wa innaka lan tunfiqa nafaqatan, na kwa hakika wewe hutoi matumizi ya aina yoyote, illa ujibta biha, isipokuwa unalipwa kwa hayo matumizi. Yani wewe ukimpelekea mke wako mavazi, ukampelekea pesa, ukampelekea chakula, wewe unapata thawabu. Mtume kwenye kusisitiza hili jambo akasema, hatta luqmata tarfa'uha ila fi imra'atika, mpaka lile tonge unalolinyanyua kulipeleka katika kinywa cha mke wako. Hapa kuna tafsiri mbili: umekaa mwenyewe na mke wako ukawa wamlisha, sawa, au ukampelekea chakula ambacho yeye atapata tonge kuingiza kwenye kinywa chake, wewe unapata thawabu. Barobaro, thawabu hizo wazipata wapi? Barobaro, thawabu hizo wazipata wapi? Ukitoa sadaka, ukilisha maskini, we barobaro utapata thawabu za hilo, lakini hizi huzipati. Na ndio maana sisi tunawahudumia wake zetu kwa ajili ya kutafuta thawabu.
Swahili watushukuru, maanake hawa pia hawashukuru. Ndio kuna baadhi ya vijana wanafanya mambo kwa wake zao ili watosheke. Nani amekuambia kwamba huyu anatosheka? Wewe fanya mambo kwa kadiri ya uwezo wako, endelea na shughuli zako, utakuja kufa. Ukitaka huyu aridhike, haridhiki huyu. Allah amewaumba hawa wanawake hawaridhiki, na kwa ajili hiyo wakaingia wengi motoni. Na ndio maana maneno ya kero unayoyapata kwa mke wako, lau kama sikuvumilia, kila siku utaacha. Unaweza kuwa mwenyewe ukaminyana, umetafuta kibarua kwa shida, umepata mshahara wako, umepata kazi yako huko, umepata zako pesa, ukaona sasa hii sasa nikamnunulie mke wangu sasa ile gauni, akivaa mwenyewe asikie raha. Kipindi apeleka nyumbani vimeshampanda na yeye vya kike. Waingia pale mwenyewe kwa furaha, mke wangu nimekuletea hii. Anashika ile nguo, anaishika. Sasa anakuambia sasa hili tambara hili kampelekee dada yako. Piko. Wewe utajisikiaje? Utajisikiaje katika nafsi yako? Maana utaweza kufikiria, yani angejua huyu namna nilivyotafuta hii pesa, namna nilivyohangaika kwenda kukopa nikabembeleza mimi kwa ajili yake yeye, alafu anaidharau hii nguo. Ndio mtu anaweza kumwangalia yule mwanamke ukamwambia. Watu wengine wanaopiga wanawake sio wa kuwalaumu mara kwa mara. Ukisikia mtu kampiga mke wake, usimlaumu, yani sio mara ghafla tu unamlaumu. Wakati mwingine hata kofi hilo moja zilikutia adabu, kwa sababu ni wepesi hawa wanawake kusahau fadhila wanazofanyiwa na waume zao. Ni wepesi mno, wepesi kabisa, wepesi kabisa. Kidogo tu, mwanaume gani wewe, wanitesa tu, hakuna maendeleo yoyote. Ndio kuna bwana mmoja kaminyana wenyewe na mke wake wameishi, sasa siku wamevurugana. Yani wewe mwanaume huna maendeleo yoyote, upo upo tu. Yule bwana akamwangalia mkewe, akamwambia, sasa mke wangu, hichi kitanda hichi tunacholalia cha nani? Hichi kitanda nimekinunua mwenyewe kwa hela yangu, kwa hizi shughuli ninazofanya, si ndio? Hili godoro nimenunua kwa hela yangu, hizi shuka pia nimenunua kwa hela yangu mwenyewe. Wataka maendeleo gani? Sasa haya ni maendeleo haya. Haya ni maendeleo nayo haya. Haya. Lakini sasa baadaye zile akili zikishamrudi sasa, oh, mume wangu nisamehe, unajua zilikuwa ni hasira. Allah atupe subra kuendelea kuishi na hawa viumbe. Lakini almuhimu ni kwamba kumhudumia mkeo, sawa? Sisi tuwahudumie wake zetu tukiamini ya kwamba kila huduma tunayoitoa tunapata nini? Thawabu. Basi kwa hiyo mabarobaro thawabu hizi hawazipati. Jambo la mwisho ambalo tutamalizia katika mhadhara wetu kuna kutaja thawabu ambazo zinapatikana ndani ya ndoa moja kwa moja. Sababu, jambo la nne, sababu ya mke kupata pepo kwa kupata radhi za mumewe. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ummu Salama, Mtume Muhammad anasema ayyuma mra'atin matat, mwanamke yoyote atakayekufa, mwanamke yoyote atakayekufa, wa zawjuha anha radhi, na mumewe yuko radhi naye, na mumewe yuko radhi naye, dakhalatil janna, ataingia peponi. Mwanamke yoyote ambaye atafiwa, atafariki yule mwanamke, alafu mumewe yuko radhi naye, basi huyo mwanamke ataingia katika nini? Katika janna. Ina maana ya kwamba katika fadhila za ndoa ni miongoni mwa sababu za wanawake kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa watakufa waume zao wakiwa wako radhi. Kwa katika hichi kipengele cha tatu katika faida ambazo tunapata thawabu katika ndoa, kuna mambo yanamhusu mwanaume kama vile kumhudumia mke wake, sawa, kufanya tendo la ndoa na mke wake anapata thawabu, na kuna mambo yanamhusu mwanamke kumhudumia mume wake anapata thawabu, na akipata radhi za mumewe basi anakifa Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika janna. Hizi sababu zingine zilizobakia hizi tutaziacha mpaka itapokuwa tumeafikiana baada ya mapumziko ambayo yamewekwa na ratiba. Sasa kwa kufunga mhadhara huu wa kwanza, mhadhara utakaofuata tutazungumzia masala ya posa na utaratibu wake. Japo kuwa tumecheza faulo Tumecheza faulo katika upande wa muda, lakini si nataka thawabu, napata thawabu, na si nataka kuoa na au nataka kuolewa. Basi watu wawe na subra, mambo mazuri yanahitaji subra. Kwa haya yote tuliyozungumza, hizi faida tatu ambazo nimezitaja zinazopatikana katika ndoa huwezi kuzipata mahala popote tofauti na nini? Na ndoa. Na tulisema katika kipengele cha kwanza, miongoni mwa njia za kufahamu umuhimu wa jambo, miongoni mwa njia hizo ni kuangalia zile faida zake, sawa, na vile vile kuangalia hasara zake itapokuwa jambo hilo umelikosa. Kwa tumeona ya kwamba katika ndoa tunapata kitulizo cha kuhifadhi tupu. Katika ndoa ni sehemu kuu ya kujiepusha na zinaa. Katika ndoa kuna vitu ambavyo moja kwa moja vimewekewa thawabu. Hivi vitu vitatu tulivyovielezea hivi havipatikani nje ya nini? Nje ya ndoa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa sisi kukimbilia hizi kheri na kuzitafuta hizi kheri. Kwa hiyo vijana wenzangu, oweni, sawa? Allah awafanyie wepesi, muoe. Swala la maisha, maisha yapo tu, maisha ndio haya haya tunayokwenda nayo. Wewe kuna matumizi unayafanya mengi tu ambayo ukiwa na mke wako matumizi hayo yatapungua, sio kama yataongezeka, yatapungua. Wale waliooa wanajua, na dada zetu huku waolewe. Na ukitaka ufaulu masomo darasani uoe, na ukitaka ufaulu masomo darasani dada yangu uolewe, sababu kile kichwa kinakuwa kisafi, moyo unakuwa ni msafi, unakuwa na utulivu, hakuna msongo wa mawazo. Allah awafanyie wepesi. Na kila ambalo ni gumu kwenye kuliendea jambo la ndoa, Allah alisahilishe liwe ni jepesi. Na kwa kufunga mhadhara huu, viongozi wa wanafunzi waweke mkakati maalum wa kuwasaidia vijana wanaotaka kuoa na kuwasaidia wanafunzi wanaotaka kuolewa. Iundwe kamati kabisa, kamati maalum kwa ajili ya kushughulikia ndoa. Hiyo inashughulikia ndoa tu basi. Unataka kuoa? Sawa. Unataka kuolewa? Sawa. Halafu ni jambo lawezekana mkaamua tu bana, kila mwanafunzi ambaye ataoa sisi tutampa shilingi milioni 1. Linawezekana, linawezekana. Na mkatoa hamasa. Yaani wewe ukishaoa tu, ukishaoa hii milioni 1 hatukupi kwa ajili ya kutafuta mchumba. Ukishafunga ndoa njoo hapa tutakupa milioni 1 ya kuanzia maisha kama vile zawadi. Wataoa sababu wanapenda hela, na wataolewa sababu wanapenda vile vile hela. Hili ni jambo linawezekana. Si mzee hapa baada ya swala ya Ijumaa ametoa ushauri mwanzishe TV Msaudi, si ndio? Msaudi TV, si ndio? Na mimi sasa natoa ushauri wangu, anzisheni kamati maalum na kitengo maalum cha kuhamasisha wanafunzi wa vyuo vikuu muoe. Hatutaki ukapera. Insha Allah baada ya miaka 5 tukija tena hapa tutauliza, siku mkinialika tena baada ya miaka kadhaa, siku mkinialika nikija hapa nitauliza nani na nani ameoa na nani nani ambaye hajaoa. Alafu wale wote ambao wameoa nitawapa zawadi, wote waliooa, lakini sharti uoe ukiwa uko chuoni. So umeoa huko kwenu huko, kuja naye hapa. Na mabinti wote walioolewa tutawapa zawadi. Zawadi gani? Siri yangu, najua mwenyewe. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma.